Katika taarifa nyingine ni kwamba Putin awataka wanajeshi wake kuwazibia wanajeshi wa Ukraine Mariupol hata nzi asitoroke. Kufuatia hatua rais wa Urusi Vladimir Putin kufuta mipango ya kuvamia kiwanda cha chuma cha Azovstal huko Mariupol, ambapo wanajeshi wa mwisho wa Ukraine katika mji huo wamekuwa wakishikilia dhidi ya uvamizi wa Urusi. Katika mkutano wa television kwenye meza ndogo kutoka kwa waziri wake wa ulinzi, Putin alisema hakuna haja ya kupanda kwenye makaburi haya na kutamba chini ya ardhi kupitia vituo hivi vya viwanda. Badala yake ametoa wito kwa vikosi vyake kuziba eneo hili la viwanda ili hata nzi asitoroke. Hiyo ni kauli ya rais wa Urusi Vladimir Putin. Waziri Mkuu wa Uingereza Boris asema kujadiliana na Putin ni sawa na kufanya mazungumzo na mamba. Waziri Mkuu wa Uingereza amesema kufanya mazungumzo na Urusi ili kumaliza vita huenda isiwezekane. Boris amesema kushughulika na Rais Putin wa Urusi ni sawa na kujadiliana na mamba akiwa ameweka mguu wako kwenye taya zake. Akizungumza na waandishi wa habari akiwa kwenye ndege kuelekea India, Waziri Mkuu wa Uingereza alisema Putin anaweza tu kukubali mazungumzo ikiwa atapata nafasi ya kuongeza nguvu zake nchini Ukraine, lakini alionya kuwa kiongozi huyo wa Urusi anaweza kutafuta kuanzisha mashambulizi mapya katika mji mkuu wa Kiev. Kuhusu upande wa Ukraine, Johnson alidhani Rais Zelensky anatakiwa kuona vikosi vya Urusi vikifukuzwa kutoka mashariki mwa Ukraine, lakini alifikiria Zelensky angefikiria kuzungumza juu ya Crimea Peninsula ambayo ilichukuliwa na vikosi vya Urusi mnamo 2014. Kwa vyovyote vile, alisema juu ya wananchi kuamua mustakabali wao, hakuna kinachopaswa kuamuliwa kuhusu Ukraine bila Ukraine.